And gentlemen, brothers and sisters, it's a new day. Ni siku nyingine ya Jumatano fulani hivi ambayo imekaa kinyamwezi kabisa. We know that tunaelekea mwisho wa mwaka 2024 na unaweza ukasema kwamba it's like kama mwaka umekimbia kinoma noma, kwa sababu siku kama zimeshasogea hivi alafu tunaenda kumaliza mwaka. Lakini mimi nikusanue tu kwamba mwaka hujakimbia sana. Kama kuna harakati ambazo hujakamilisha, wewe utakuwa umezingua big time, kwa sababu siku zilikuwa nyingi sana, takriban kama siku 330, siku 365 hivi zinakuhakikishia kwamba wewe unaweza ukawa ni mtu ambaye ushapiga kila kitu ambacho ulikuwa unataka kukifanya kwenye mwaka mzima na kila kitu kiweze kwenda sawa. Welcome to the big big show. Naizungumzia the infotainment, tunaenda kukichafua toka saa 9 mpaka 10, lakini pia tuna yale mastori mobu kabisa, mastori ya kizazi, mastori ya kikubwa, mastori ya kibingwa. Kikubwa ni kwamba endelea kujoin the team with MC48, niko na my brother Omi Kilango kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa. Mimi nikusanue tu kwamba kuelekea msimu wa Christmas na mwaka mpya 2024, kama kawa kama dawa, IATV, IA Media tuje kuacha kinyonge, si ndio? Tuko na michongo ya kutosha kabisa ambayo tutakusogezea ili kuhakikisha kwamba wewe kama mdau au kama mshikaji wetu ambaye umeendelea kuwa familia kwa mwaka 2024 unaenda kuenjoy hizi harakati zote ambazo tunakuja nazo kwenye mwisho wa mwaka 2024, si ndio? Mimi nikwambie tu kwamba kama unavyoona mambo yashabadilika, miti ya Christmas inaonekana kabisa kwamba ndio kipindi fulani ambacho tunaanza kuonyesha kwamba mwaka unaisha, alafu mambo ni mengi kinoma. Kikubwa ni kwamba endelea kukaa karibu na peji zetu za Instagram, YouTube, TikTok na sehemu nyingine zote tunazopatikana kama iaamediatz, kuhakikisha kwamba unaendelea kuenjoy michongo, harakati, lakini pia na zile mambo mengi ambazo tunazifanya kuhakikisha kwamba wewe kama mshikaji wetu unaendelea kuenjoy, unaendelea kufeel good, alafu tunauzika mwaka 2024, kizazi tunaochukua mwaka 2025, si ndio? Tuko na mastori ya kutosha kabisa as I told you. Kikubwa ni kwamba uendelee kukaa na sisi mpaka mwisho ambapo tutakuwa tuna sign out, na kama nilivyokuambia niko na my brother from another mother, mtu mzito kabisa all the way from IATV, IA Media, Omi Kilango, tuko naye hapa kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa kabisa, si ndio? Oi mzee, mambo vipi?
E bana, kama kawa inakuwaje?
Unyama, unyama.
Unyama ni unyama wa kutosha.
Harakati zinaendaje?
God na bless kama unavyoona, si unajua?
Christmas hii hapa, mwaka mpya huu hapa.
E bana, Christmas tunaitafuta, New Year tunaisaka pia, kwa hiyo ni time fulani hivi ambayo tunaitumia kucelebrate, lakini pia kubonga na wanafamilia kuhusiana na vile ambavyo tunatamani kuwaona wao kama zawadi kwetu, lakini pia tunatamani kuona wakiwa wamefanikiwa, au vipi bana?
Yeah, sure. Yeah, sure.
Yes, hichi ndio kile kipindi ambacho cha kucount zile blessings ambazo umeanza kuzipata since January, au vipi bana?
Mpaka leo.
Mpaka leo unajua zile.
Bado siku chache sana tunaumaliza mwaka.
Yeah, lakini pia kwa wale wazazi sasa ndo kipindi ambacho cha kufanya maamuzi kwa akili sana, kwa sababu Januari hii hapa, au vipi?
Of course, Januari hapa inakuja. Ada zinalipwa sana.
Na shule zinafunguliwa mapema tu yani.
Na kodi pia zinatakiwa kulipwa.
Kodi nyingi unajua zile.
Umeona?
Yes, kwa hiyo ni time fulani hivi ambayo inahitaji umakini sana kwa familia, lakini pia wanafamilia wote. Ni time fulani hivi nzuri ya kuenjoy na kucelebrate, au vipi bana?
Yeah, kama tulivyomshtua mshikaji wetu kwamba tuko na ma surprise ya kutosha kuelekea msimu wa Christmas na mwaka mpya. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba unahakikisha tu unaikumbatia IATV, IA Media, kuhakikisha kwamba upitwe na kile kitu ambacho tumekuandalia ndani ya msimu wa Christmas na mwaka mpya, si ndio? Usije ukakuta hata sisi ndo tutakuvalisha labda, sisi ndo tutakwambia oh, unatakiwa dress hivi, alafu kila kitu kiweze kwenda sawa na vitu vingine vyote viweze kukaa fresh kabisa, si ndio?
That's it, my brother. Amini kwamba
Inakuwa imekaa hivyo kizazi. Tunaenda break of course, na tukirudi I'm sure that tutaanza zile page ambazo tuko nazo kupitia the infotainment, na unaweza uka drop comment yako, kila kitu kinakuwa kimekaa smart kabisa.
yeah, as usual. Yeah.
Ben the MYC, unaweza ukaniita Imani himself with MC48, niko na my brother Omi Kilango mpaka 10 jioni.
Yeah.
Yeah. Semaga itifaki imezingatiwa, tunasemaga vibe liko tayari kwa ajili ya kwako wewe mshikaji ambaye unakuwa unaifuatilia the infotainment and now. Na mimi nikusanue tu kwamba ukidrop comment yako utakuwa umetisha kinoma noma, utaendelea kuwa familia ya IATV, lakini pia ya crew nzima ya burudani naizungumzia the infotainment. Vipi, ushakula mchana au it's like bado mambo hayajakaa poa? Lakini I'm sure that kama utakuwa umeshiba, umetulia either uko ofisini au uko na washikaji zako kitaa, Utakuwa una enjoy kile kitu ambacho tunaendelea nacho this time around, si ndio? My brother Omi Kilango, as I told you kwamba tunaelekea mwisho wa mwaka of course, na tuko na page fulani ambazo zinakuwa za tofauti sana.
Wagwan, wagwan, wagwan.
So unajua ndo kama tunaenda kufunga mwaka.
Of course.
Unajua kwenye kufunga mwaka mzee wangu, it's like kama ndo watu wanakamilisha yale mahesabu ambayo wameyafanya kwa mwaka mzima, au vipi?
Yeah.
Kwa hiyo tukijaribu kuangalia game ya Bongo Flava.
Yeah, believe that.
Unajua sisi tunaigusa sana Bongo Flava kwa sababu huko ndo tunaendelea kupata burudani na vitu vingine kama hivyo. Game ya Bongo Flava kwa mwaka 2024 mpaka this time around leo tarehe 18 mwezi wa 12.
Yeah. 18 December 2024. Yeah.
Moto umewashwa mzee wangu.
Moto umewaka kinoma mzee wangu na yeah, na speaking of album bana, kuna wale wanetu pia ambao huwa wategemei soko la mainstream au vipi?
Track zimetoka, album zimedondoshwa za kutosha. Yeah, sure.
Wanetu wa hip hop hapa namzungumzia mtu mzima Nikki Mbishi, Unju Bin Unuki.
Nikki Mbishi, yeah.
Kuna mwamba anaitwa Odong Odwa au vipi bana?
Odong Odwa.
Wanamuita Jaco Jizi. Lakini pia wapo wana kibao ambao hawategemei kabisa mambo ya hizi digital platforms kama Audiomack na nini, lakini pia wametoa album zao na zinafanya poa.
Platforms, yeah.
Kwa hiyo album zimechangamka mzee wangu.
Yeah, of course, kama yani hiyo iko sawa.
Believe that. Yeah.
Na speaking of albums, we know that kuna albums nyingi sana ambazo zimeweza kuachiwa recently, lakini pia kwa mwezi wa 12 recently manake, lakini pia kwa miezi ya nyuma tumeweza kuona albums zimedondoshwa sana za kutosha.
Yeah. Yeah. Of course.
Kwa mwaka 2024 of course kwa wasanii wa Bongo Flava walikuwa hawajakaa kinyonge kwa sababu madini yameweza kudondoshwa ya kutosha.
Yeah, madini ni mengi.
Speaking of albums, tukianza kuzitaja hapa mzee wangu tunaweza tusizimalize, kwa sababu wasanii wa Bongo Flava wamejitahidi sana kuhakikisha kwamba wanadondosha hayo mabomu ili sisi tuendelee kuenjoy kile kitu ambacho wanakuwa wanakifanya kupitia game ya Bongo Flava.
Yeah. Yes.
Album ambayo naikumbuka ambayo imetoka mapema mapema,
Ni
kuna album ya Jay Melody inafahamika kama Therapy, japokuwa ni miezi ya kukaribia kufunga mwaka au vipi.
yes. Oh, of course. Ilikuwa ni mapema, yeah.
Hii albamu ilikuwa ni ya moto sana, na kama unamfuatilia Jay Melody utakuwa unajua kile kitu ambacho tunakizungumza, si ndio?
Of course.
Lakini pia out of Jay Melody tuliweza kuona album ya mtu mzima Marioo The Godson.
Badi
Tumeweza kuiona pia. Ilikuwa ni album fulani ambayo ilikuwa ya kizazi, ilikuwa na track kama 17 hivi.
17, of course.
Zinaendelea kukichafua sana kupitia game ya Bongo Flava na watu wanaendelea kuangalia kile kitu ambacho kimeweza kuhappen. Yaani album ambayo pia kwenye mind yako inapita chap chap ili tuweze kujua.
Mimi nakumbuka tarehe 13 mwezi wa 12 mwaka 2024 Chui aliachia The Big One album.
Yeah. Yeah. The big one, yeah, for sure.
Yenyewe anaita TBO au vipi bana?
TBO.
TBO maana yake The Big One. Ni album ambayo ina vyuma vya kutosha. Hivi ni vyuma 18 hivi.
Of course. Kama 18 hivi.
Yes, na humo ndani bana zimesikika track kama tatu pia.
Yeah.
Ilikuwepo Sensema, imesikika Ntongoze, lakini pia imesikika Nesa Nesa ambayo amefanya na Diamond Platnumz pamoja na Harrison au vipi bana?
Yeah. Nesa Nesa, Diamond Platnumz pamoja na Kali. Yeah, of course.
Ni album fulani hivi kali na album kubwa ambayo inafanya poa na kukinukisha kinomanoma till right now kwa sababu ya ule unyamwezi, lakini mpaka sasa nakutana na comments tofauti tofauti za wadau wakisema ukubwa upi ambao Rayvanny ameuzungumzia.
Unazungumzia ukubwa upi?
Yaani album ni kubwa, ngoma ni kubwa au vipi?
Au kwa sababu
Yes, kuna watu mpaka sasa wanashindwa kujua yani Rayvanny ka hiyo.
jana tulibonga kwenye show na washikaji zangu ambao walinicheki kupitia The Infotainment na tukasema mtu mzima Rayvanny ameachia album ya The Big One, lakini pia hajafanya promotion yoyote.
Yeah.
Kitu ambacho ameweza kuachia ni zile nini tunaziita zile visualizer video ambazo ameweza kuziachia za ngoma zake.
Wanaita visualizer.
Kuna ngoma nyingi sana ameshaachia visualizer, lakini kwenye issue ya kuipromote album kwenye kuposti kupitia mtandao wake wa Instagram, lakini pia na mitandao mingine hajafanya hivyo kabisa. Sasa jana nikawa najiuliza, Rayvanny amefikia ukubwa kwenye muziki wa kutokupromote albamu yake na kuiachia washikaji wakaicheki kwenye hizo digital platform.
Of course, fan base ni kubwa.
Fan base ni kubwa, Mr.
Yeah, fan base ni kubwa.
Global Way.
Yeah, Mr. Global Way ana mashabiki wa kutosha, unajua zile.
Yeah.
Lakini mi naona album bado ni kitu kikubwa sana. Still kulikuwa kuna uhitaji wa kufanya promotions kabisa kwa sababu nowadays tunaona watu ambavyo wanazisukuma album wanawatumia comedians au vipi bana, kumtumia msanii mwenzako, lakini pia kufanya challenges tofauti tofauti.
Yeah, for sure. Comedians. Challenge zile zinatengenezwa pia.
Yes, kwa hiyo mimi nadhani Rayvanny alifanya kwa nafasi yake, kwa maana ya aliposti kama siku 3 kabla bana album, ilikuwa ni wiki of course bana, wiki ijayo, I mean tarehe 13 Disemba nadondosha mzigo huu hapo unaitwa The Big One.
Yeah. Alafu alitusurprise, unajua alikuwa haja promise watu kama ataachia album.
Bas. Yeah, kupromise wala nini, yani akatuambia tu bana, mimi naleta album, au sio?
Yaani alitulia. Yeah.
Haya mambo tunayaona mbele mwanangu Kendrick Lamar hata yani unajua zile hajawahi yani eti kwamba aseme na albamu yangu inakuja.
Yaani huwa hafanyi chochote. Lakini kuna story yake pia leo kuhusiana na albamu yake ya GNX, kwa hiyo tutaizungumzia baadaye baadaye pia.
Yes, tutapiga story humu. Lakini nilikuwa natumia tu kama mfano kwamba wanetu kule of course anaweza akatoa album lakini asipromote kwa sababu ya yeah, yani kazi zenyewe zinaenda, au sio mzee?
Tumingo mkubwa mzee wangu. Ila kibongo bongo huku tunaandaa mpaka media tour kwa ajili ya kuipromote album na nini, kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Yes. Sasa Kibongobongo sasa ukizingatia na namna ambavyo competition ilivyo, namna ambavyo wasanii wanatoa kazi day to day, kwa sababu kama unakumbuka kuna mwamba kutokea Kings Music anaitwa Keituga amedondosha track yake ambayo inafahamika kama Tabia Yangu, au vipi bana?
Yeah. K-Tuga. Of course.
Ni ngoma fulani vya singeli, unajua zile. Nandy kadondosha track yake inaitwa Mlete, au sio? Siku moja hiyo alitoa Keituga na huyo Nandy.
Mlete, yeah sure. Mlete marathon.
Yes. Kwa hiyo hebu imagine kwa siku moja inatoka ngoma mbili labda au ngoma tatu za artist ambao wanafanya vizuri kwenye yes, kwenye A-list, au vipi bana?
Inakuwa ni vibe changamoto kwenye ku yeah for sure.
Kwa hiyo kibongobongo of course inakuwa ni kazi sana.
Sasa kuhusiana na issue ya album pia, tumeshaizungumzia album ya mtu mzima Marioo pamoja na Jay Melody, au vipi?
Yeah.
Lakini pia tunajua mwanadada anafahamika kama Abigail Chams, naye alikuja na EP yake ilikuwa inaitwa 5, umeona bana eh?
Ehe. Chams 5. Yeah.
Kulikuwa na magoma ya kutosha sana mule ndani, na of course kwa Abigail Chams
Mimi nimeikubaliki kwenye ngoma ambayo nilikubali kwenye ile EP ni ngoma ya Chapati.
Milele unaifahamu mzee wangu?
Milele naifahamu, lakini unajua kwa nini naikubali Chapati?
Chapati wameimba, Chapati imeimbwa imbo sana wasanii wengi.
Yes. Yeah, yupo Whozu, yupo na Chino au vipi bana?
Yeah, sure.
Kwa ile vibe lake yani afu Abby Chams anamuuliza mwanaume gani wewe au unataka chapati? Unajua imekaa kama intimidating fulani hivi, yani kama ubabe fulani hivi, lakini mwisho wa siku ni kitu ambacho kimefanya track iwe kali, and of course ni moja kati ya track ambazo nazipenda sana kwenye EP ya Abigail Chams inafahamika kama 5.
Au unataka chapati? For sure. I believe that.
That's it.
Yeah, lakini pia Queen Zuchu amekuja na albamu yake ya Peace and Money.
Yeah.
Tumeweza kuiona ina ngoma kama 13.
Peace and money. Yeah. Bado siku mbili. Yeah.
Of course tumeshajua kwamba ngoma ziko ngapi, wasanii walioshirikishwa ni kina nani.
Yeah.
Japokuwa siku ya kurelease album tarehe 20 mwezi huu. Maanake zimebaki kama siku moja, of course imebaki kesho tu Ijumaa album inadondoka.
Yeah, ni kesho kwa sababu saa 6 usiku itadondoka hiyo.
Album inadondoka ya Peace and Money. Tunaweza kuona kile kitu ambacho Queen Zuchu amekufanya kupitia album yake hiyo, umeona?
Zuchu.
Kwa hiyo mambo ni mengi of course, na Zuchu bado anaendelea kupromote album yake this time ukipita kwenye mitandao yake ya kijamii kama Instagram na sehemu nyingine.
Yeah. Yeah.
Anakuambia hii sio album ya kawaida, maana yake kuna vitu vingi vizuri ambavyo vimo ndani ya album ya Peace and Money. Na hii inakuwa ni album ya kwanza ya Zuchu. Kwa hiyo it's like mwaka 2024 pia umekuwa ni mwaka wenye blessings za kutosha, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao walikuwaga hawajatoa album kabisa, lakini this time tunaona wana drop album, tunaona wana drop mangoma yale makali na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Yeah. Yeah.
Lakini pia kuna album nyingine ambayo it's like kama hatujaisogeza. Kwa hiyo kama unavyo kumbukumbu zako kama ziko fresh, kama hujaenda kwenye single track.
Of course. Kuna EP of course. Naweza nikaiweka kwenye upande wa album kwa sababu EP na album zinakuwa categorized kama project au vipi bana?
Yeah, sure.
Kuna mwanetu anaitwa Ibra kutokea Konde Gang.
Ibra Konde Gang.
Yeah, alitubless, ilikuwa ni tarehe 6 ya mwezi huu wa 12 au vipi bana?
Yes, sir.
Akatuambia kuna chuma kinaitwa Air Piano.
Air piano.
Vyuma 7 vya piano vimepangana pale, ikiwemo collab ya kwake yeye na Director Kenny, ikiwa miongoni ambayo inafahamika kama I mean EP inafahamika kama Air Piano au vipi, lakini humo ndani kuna collab ya kwake na Director Kenny, kuna collab ya kwake na Harmonize.
Air piano, for sure. Yeah.
Kwa hiyo kuna unyama fulani hivi pia wa Ibra, lakini pia na dude lake lile nafunga mwaka.
Yeah. Unyama ni wa kutosha.
Mimi nikajua anaumaliza bwana kwa ile ngoma, lakini tukashangaa tunaletewa EP pap.
Kwa ile tukajua ndo anamaliza, ametoa tena EP nyingine. Lakini pia out of Ibra, we know that mtu mzima Chino pia.
Yeah. Issue.
Chino naye anakuja na EP yake
Sumu. Inaitwa Sumu, yeah.
ndio?
Sumu EP.
Sumu EP. Na mchizi ameweza kutuintroduce kwamba bana siku ya tarehe 27 kama sio 28 anaweza kuintroduce ile EP yake Morogoro kule sehemu ambapo amezaliwa.
Yeah.
Kwa hiyo Chino naye hajaona amalize mwaka kinyonge, anakuja na EP yake inafahamika kama Sumu. Kuna baadhi ya mangoma ambayo tushayaona kama Mwakitalema lazima itakuwepo mule ndani, Bongomani itakuwepo mule ndani, na ngoma nyingine nyingi, Tambua pia J Melody.
Sumu EP. Kitale. Yeah, Bongomani ipo. Kuna Tambua ambayo amefanya na Jay Melody pamoja na G Warawara.
Of course, believe that.
Yep.
Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuendelee kusubiri kitu ambacho kinaenda ku happen kabla ya tarehe 31 saa 6 usiku. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinaweza kwenda ku happen, si ndio?
Vita happen, believe that.
Lakini pia unaweza kutusanua wewe ambaye unatucheki kwamba mwaka 2024 umeuona vipi? Ni ngoma gani ambayo umeikubali zaidi au ni album ya msanii gani ambayo imekugusa zaidi kwenye moyo wako mpaka ukasema huyu mchizi huu mwaka ameupania na amefanya kitu kikubwa sana. Lakini pia kuna single tracks ambazo zilitoka.
Yeah.
Tunafahamu kuna goma kama December.
December. Ya kwake G Warawara.
Wengine anaita December. Ameimba na Shlay from South Africa.
Yeah, Shlay Nkosi.
Ile goma bana, mimi I'm sure that litasumbua sana hichi kipindi cha mwisho wa mwaka.
Kwa sababu ni goma fulani ambalo it's like kama amelitarget hivi kwenye mwisho wa mwaka.
Oktoba, Novemba. Yeah. Ilikuwa nimetarget December fulani hivi.
Umeona? Yeah, lakini kuna Holiday ya mtu mzima Diamond Platnumz.
Yeah.
Nilikuwa namsikia Stukizi jana na anafanyiwa interview, anasema kwamba bana, goma la Diamond la Holiday wamelipania kabisa, ni goma ambalo litakuwa linasumbua kila holiday. Yaani sio kwamba ni kipindi hichi cha Christmas na mwaka mpya, maanake kila holiday tuamini kwamba ili goma litaendelea kusumbua sana.
Yeah. Believe that.
Amesema kuna creativity kubwa sana imetumika mule ndani kuhakikisha kwamba kila kitu kimeweza kwenda sawa. Kwa hiyo imekaa kama hivyo, lakini nataka nizungumzie quality ya hizi kazi ambazo wasanii wanazifanya. Unajua mwaka unaisha kweli, lakini pia albums zimetoka za kutosha, single track zimedondoshwa za kushebe kabisa. Lakini je, wasanii wanazingatia quality ya kazi zao au wanakurupuka tu kutoa album haraka haraka kwa sababu mwaka unaisha?
Yes, quality ipoje?
Bwana Marioo ameachia album ya The Godson. Mimi album yangu nataka niitoe mwaka 2025, lakini mimi mbona kama huu mwaka nitasumbua sana. Anaenda studio anamwambia producer tumalize tumalize, alafu album inaweza kuwa release. Zile kazi ambazo wasanii wamezizoa, mzee wangu, unaona kuna ile quality ambayo tunahitaji kama watu ambao tunasupport Bongo Flava pia.
Of course, unaweza ukasema ni maandalizi ambayo yamefanyika muda mrefu kiroho safi kabisa, kwa sababu kwa album mimi naona albamu hapa zinazozungumziwa ni sana sana ni The Godson pamoja na ile ya Rayvanny The Big One, au vipi bana?
The Godson, the big one.
Mimi nadhani hata Baraka the Prince juzi kati hapa ameandika maoni yake bana, design kama wadau wanazingua, eh?
Yeah, sure.
Wanatoa tu albums ili mradi, lakini hawazingatii vitu ambavyo vinatakiwa, nini jamii inataka, unajua zile.
Yeah, sure.
Yes, lakini sasa wengi ambao walikuwa wakiona yale maoni ya Baraka the Prince walikuwa wanajua kabisa ambaye anazungumziwa hapa ni Rayvanny pamoja na Marioo. Mimi nikashindwa kuelewa kwa sababu ukisoma comments design kama wana, vipi bro, mbona kama wewe mwenyewe umepotea unashindwa kuongelea muziki wako?
Rayvanny pamoja na Marioo. Wewe Baraka vipi? Mbona hatukuoni kwenye game? Eh?
Yeah.
Oh man, umeishia Mwanza au tuambie kama unatoa track mpya inakuwaje, lakini unaponda album za wasanii wengine.
Yeah, unaponda albums. Nikaona anajibu kwamba sio tu muziki ndo upo kwa ajili ya kufanyika, zipo harakati zingine pia ambazo zinaweza kufanywa alafu mambo yakaenda shikopa. Lakini mchongo hapa hewani ni kuhusiana na issue ya albums. Mimi naona quality ipo kwa sababu ya vile ambavyo watu wamejiandaa. Nimesikiza album nzima ya Rayvanny almost siku mbili mfululizo kuanzia tarehe 13, 14 na 10, of course ni siku tatu.
Yeah. Siku tatu.
13, 14 na 15 au vipi?
14 na 15. Yeah.
Kwenye zile track 18 mshikaji amejipanga kuanzia ile track namba 1 ambayo inaitwa Ni Mungu ambayo amefanya na Mwamposa. Mimi naiona kama ni bonge la dude.
Hivi unajua issue ya Mwamposa ilizingua kinoma. Mchizi alisema kwamba amemshirikisha Mwamposa kwenye ngoma yake ile ya Ni Mungu tu.
Yeah.
Nasikia mzee baba kule akaamsha popo akasema wewe vipi kijana?
Mshikaji akasema umenishirikisha wapi? Natumiwa picha.
Umeshirikisha. Sasa ubaya ni kwamba baada ya Rayvanny kwenda kuomba msamaha, ukiangalia ile visualizer video, Rayvanny baada ya kwenda kuomba msamaha kwa Mwamposa, basi wakachukua video pale pale.
Yeah. Visualizer. Yeah.
Maana yake kuna clip video ambazo zimechanganywa kwenye ile visualizer video. Kwa hiyo hii ilikuwa ni kama technique ya Rayvanny.
Za lile tukio.
Of course hii inaweza ikawa ni creativity ya msanii au utundu wa msanii.
I say.
Kwa sababu alifanya vile akaitwa na mzee baba Bulldozer pale akamwomba msamaha, wakapiga na video anaombewa pale nini safi safi.
Yeah. Yes, yeah, nakumbuka hata Bulldozer mwenyewe alimwambia nimesikia Rayvanny unataka kuongea. Eh? Hebu ongea sasa. Sasa katika pale kuongea ndo akajiwahi bana, mimi mzee bana niliamua kufanya hii kazi, lakini pia kutokana na vile ambavyo maneno yako yanagusa watu wengi na nini, nikaamua kuyachukua kuyaweka. Then ndo mshua akamwambia bana, kumbe umejiwahi sasa kujielezea. Nitaka nikuulize mimi nimeshirikiana na wewe wapi?
Vipi? Mimi nashirikiana na msanii wa Bongo Flava, mimi ni mtumishi wa Mungu.
Unajua zile how napigiwa simu na watu tofauti tofauti, naambiwa nimefanya Bongo Flava. I say hiyo ilikuwa noma sana. Lakini mwisho wa siku album yake ni kali, mimi naona album ni bora sana kwa sababu ina ngoma kubwa kama Sensema, lakini pia Nesa Nesa naiona kama track ambayo itasumbua sana kipindi hichi, lakini pia vipindi vinavyokuja.
Nesa Nesa pia for sure, believe that.
Kuna track ambazo amefanya yeye mwenyewe kama solo, kuna track kama inaitwa Cheating, bonge moja za idea humu ndani.
Bonge moja la idea.
Ameumiza sana kichwa mshikaji. Lakini pia kuna track inaitwa kama Haikatai, of course, na kuna track inaitwa Ataniua akafanya na Fina.
Haikatai.
Design kama Fina, story inamuhusu Fina, lakini Rayvanny kama anachangia.
Mimi nimependa mi
Yeah, Ataniua.
Ataniua nimeipenda kwa sababu ni story fulani ambayo ni vitu ambavyo vina happen of course.
Yeah. Yeah.
Ukija kuangalia kwa jamii zetu ambazo this time around kibongo bongo, mtoto wa kike kuteswa ukweni ni kitu cha kawaida sana, kupigwa, kufanyiwa vitu fulani ambavyo vinakuwa havijakaa shkopa, ni vitu ambavyo vinatokea sana.
Yeah.
Kwa hiyo Rayvanny ameweza kwenye kuandika story kwenye hiyo kama hiyo ngoma ya Ataniua, lakini pia kwenye hiyo ngoma ya Cheating, umeona ni mchizi fulani ambaye huwa anaimba story ambazo zinakuwa
Cheating bonge la, yani mimi nimeielewa sana Cheating. No Stress pia ni ngoma kali.
zina make headline for sure.
Kuna Illuminati na Darasa. Yani of course watu ambao wanasema albamu ya Rayvanny ni mbovu.
Illuminati pia. Mimi mwenyewe ni mmoja wapo.
Na unasema pia album ni mbovu?
Mimi sijasema ni mbovu.
Yeah.
Ila nimesema hii album ya Rayvanny itashindwa kwenda mbali kutokana na kutokuonyesha, yani ameonyesha kwamba hataki kuweka nguvu kubwa sana kwenye kuipromote.
Yeah. Kwenye kuipromote.
Promotion ndio kitu ambacho nakizungumzia. Mimi sijasema album ni mbaya, lakini nikasema Rayvanny amefikia umri wa kuto kuipromote album yake na kuiacha iende peke yake.
Yeah. Album ni kali. Yeah.
Ndio kitu ambacho nilikuwa nakizungumza. Umeona?
I say.
Kwa hiyo imekaa mzee wangu.
Yeah, tukae humo.
Sasa tukae sasa nitaka tuzungumzie pia huu mwaka bana, amapiano zimechapwa sana mzee wangu.
I believe that.
Amapiano zimechapwa sana. Ukijaribu kuangalia zile single track ambazo zimetoka, lakini pia kwa wale wasanii ambao wameachia album huwezi ukakosa miondoko ya mapiano. Na tunajua mapiano ni from South Africa.
Yeah, ni wengi sana.
Umeona bana? Nilikuwa namsikiliza Bien from Kenya, alikuwa anafanyia interview. Akasema kwamba wasanii wa Bongo wangekuwa wameweka nguvu kubwa sana kwenye muziki wa Singeli.
Yeah, ingeleta Grammy.
Singeli ingeweza ikatuletea Grammy East Africa, tofauti na kwamba wasanii wengi wameweka nguvu sana kwenye muziki wa mapiano.
Of course.
Amapiano zimegongwa nyingi sana mzee wangu, si ndio?
For real.
Yaani ukiingia kwenye clubs, ukiingia kwenye zile sehemu za bata, huwezi ukakosa magoma ya mapiano.
Na ni kama desturi, kila msanii ambaye anafanya vizuri lazima awe na mapiano yake.
Yeah, for sure.
Ni kama ambavyo kipindi kile unakumbuka Singeli ilivyokuwa ime take over, ilikuwa kila msanii anakuwa na singeli yake. Hapa namzungumzia Lava Lava kutokea WCB, alikuwa na ile Wanga ameshirikishwa na Meja Kunta.
Yes, sir.
Ikawepo singeli ya Diamond Platnumz aliimba kuhusu Simba, lakini baadaye alikuja kuimba sikumbuki ni track gani, lakini almost kila msanii. Zuchu pia alikuwa na ile nyumba ndogo, unajua zile.
Nyumba ndogo ilikuwa kama of course, for sure.
Kila msanii alikuwa na singeli yake, unajua. Lakini sasa baadaye design kama upepo ukahama, pap, ukaenda kwenye midundo ya mapiano.
Ukahamia South Africa kwa Madiba.
I say.
Sasa hizi ya mapiano mzee wangu, hivi tukisema tumweke msanii ambaye ameimba mapiano sana kwa mwaka 2024, wewe jina la msanii gani linakuja haraka haraka kwenye kichwa chako?
Ibra.
Ibra.
Yeah.
Ndio ameimba mapiano nyingi.
Mimi naona Ibra ana mapiano nyingi sana kwa huu mwaka.
Kweli?
Yeah. Kwa sababu ya hapo najumlisha pia na EP yake ya Air Piano, kwa sababu ni vyuma saba vyote ni amapiano, lakini pia kuna track alikuwa ameitoa inaitwa Mchuchu kama unakumbuka.
Amapiano. Mchuchu for sure.
Yeah, alikuwa ametoa Mchuchu, ile ni ya mapiano. Alitoa Mungu Baba tubariki, ile ni ya mapiano pia.
Ile mapiano pia.
Kwa hiyo kwenye zile saba tukiongeza hizo zinakuwa 9. Hapa sijakumbuka tu vizuri, ila najua kuna moja lazima zinafika 10.
Na EP ilikuwa inaitwa Air Piano.
EP inaitwa Air Piano. Yeah, kwa hiyo Ibra mimi naona kama ameufunga mwaka kwa mapiano.
Noma sana. Yeah, lakini kibongo bongo nikijaribu kuangalia, unajua huu mwaka pia kuna wasanii ambao it's like kama wametengeneza chemistry fulani ambao wameshirikiana sana kwenye kazi.
Yeah.
Nikimzungumzia mtu kama Whozu, nikimzungumzia mtu kama Billnass Bill Nenga, nikimzungumzia mtu kama G Nako, umeona, nikimzungumzia mtu kama Jux, Diamond Platnumz, hawa wasanii ni washikaji ambao walikuwa sana karibu, alafu amapiano zilitoka za kutosha sana.
Bilnenga, yeah. Of course. Of course, of course. Ololufemi. Yeah.
Kuna amapiano kama Dadi zile zilitoka, kuna Ameatimba tuliiona pia, Billnass akaja na Mabosi ile it's like ni amapiano pia.
Yeah. Mabosi.
Kwa hiyo kuna na mafani ambao washikaji walitengeneza chemistry ya kufanya kazi kwa pamoja, alafu amapiano zikaendelea kudondoshwa.
Yeah. And of course, design kama jamii kawaelewa.
Hivi amapiano tukisema imerudisha muziki wetu wa Bongo Flava nyuma kimtindo, wasanii wetu walikuwa wanataka kusahau kwamba wametokea wapi, ni muziki gani ambao walikuwa wanaufanya mpaka wakahamia kwenye mapiano.
Of course, hizo hoja zimesha take over sana. Kama unakumbuka, sisi wenyewe pia tumezungumza sana kuhusiana na issue ya mapiano kutrend.
Shazungumza pia. Kwa hiyo tunaiconfirm hiyo ni kweli kabisa.
Kwa hiyo yeah, of course ilirudisha nyuma muziki kwa sababu kama unavyojua wasanii wa Bongo Flava kuna ile ladha, kuna ile touch tunasema ya Bongo Flava ambayo kiroho safi kabisa sisi kama Watanzania tunaifeel na tunaielewa, au sio?
Yeah, for sure. Yeah.
Kuna track kama vile, hebu imagine unaisikiliza Yatapita.
Huwa tuna
Yatapita Diamond Platnumz, the way ambavyo imetulia ule muziki ambao uko pale.
Itapita Diamond Platnumz.
Then uje kusikiliza Ainesa Nesa fanya kunesa. Of course unaona kabisa vibe lipo huku, lakini vibe lipo huku, lakini hata huku kama tunaweza kupiga hizi za taratibu tunaweza tukaiamsha kidogo.
Mbona mambo yanakuwa mengi? Na tukatembea huko.
Yeah, kwa hiyo mimi nadhani
Kwa sababu umezungumzia issue ya Yatapita, nakumbuka Diamond Platnumz alipoachia Yatapita aliachia tu track ambayo ilikuwa ni Yatapita pamoja na Zuena.
yeah.
Kipindi kile ambacho anacheza ile ngoma alikuwa hajaenda kwenye miondoko ya kama vile kwa muda mrefu sana.
Yeah. Yeah, it has been a long time.
Kwa hiyo ukijaribu kuangalia zile track ambazo aliziachia kipindi kile Diamond Platnumz, Yatapita pamoja na Zuena, ni track ambazo zilienda sana na zilipendwa sana na mashabiki zake.
Of course.
Hata ukiangalia, mimi nilikuwa napitia sana comments za watu the way ambavyo wana speak baada ya mchizi kuweza kugeukia tena kwenye ule muziki ambao alikuwa anaufanya back in days, wakasema kwamba Diamond tulikuwa tushamsahau kabisa, huko alikuwa atembei tena. Kwa hiyo Vitu vikawa vinakaa kama hivyo. Nikasema sio mbaya, inakuwa imekaa kizazi. Bana, tunafunga mjadala kwenye hii harakati ya the way ambavyo wasanii wa Bongo Flava wamekichafua kinomanoma kwa mwaka 2024, lakini pia naona unaweza kutusanua ukatuambia kwamba wewe umeonaje mwaka 2024 kwenye game ya muziki, wasanii wetu wameutendea haki mwaka au it's like kama wamepuyanga kimtindo?
Yeah.
Lakini pia ni msanii gani ambaye unaona wewe kwamba 2024 amekichafua kinomanoma? Mimi namaliza na mwanangu Kilango niambie kwamba this time unaambiwa utoe, of course it's like so tuzo, au utoe tu ile respect au utoe tu ile shout out kwa wasanii ambao wamefanya poa sana kwa mwaka 2024.
Yeah. Shout out.
Nataka unipe msanii wa kiume na wa kike ili nijue kwamba Harmonize.
Msanii wa kiume ni Harmonize, Konde Boy Jeshi. Yeah.
Kwa nini?
Kwa sababu huu mwaka ameutumia kudhihirisha ubora wake zaidi, kwa sababu ya zile collab ambazo amefanya. Huu mwaka ndo alitoa I Made It na BN kama unakumbuka.
Of course.
Alitupa chupa huu mwaka, lakini pia ilikuwa ni mwezi wa 6 fulani hivi.
Ndo aliachia I Made It
Yeah, I Made It na BN, licha ya kuwa na maneno mengi hapa na pale nini na nini.
album.
Ilikuwa ni single track tu, lakini
Single track. Hivi Harmonize mwaka huu hajaachia album kabisa.
yeah, nadhani high school album ya mwisho ya Harmonize ni inaitwa Made From Us.
Album ya mwisho ilikuwa ni Made From Us, si ndio?
Yeah, ile ilikuwa ni 2023 bwana.
2023, si ndio?
Yeah. Zani kama mwaka huu ameachia muziki wa Samia.
Manake this time ametuachia tu magoma single. Muziki wa Samia. Ndio nilikuwa nataka nikwambie kwamba mbona kama Harmonize aliachia album na hatujamkumbuka kwenye wale wasanii ambao wamefanya album.
Album ambayo ilikuwa yes, aliachia album ambayo ilikuwa na vyuma 10.
Sasa muziki wa Samia it's like kama watu walichukulia kwamba ni kitu fulani ambacho wamekiandaa kwa ajili ya Mheshimiwa Rais.
Yeah. Kama kampeni unajua.
Yaani kama kampeni fulani hivi, lakini pia kuna magoma ambayo alikuwa amzungumzia Mama Samia mule ndani, lakini it's like
Yeah. Yeah. Kuna ngoma kama Tanzania mimi naikubali sana. Tanzania nchi yangu, lakini pia kuna goma linaitwa Mama Konde.
Of course, yeah.
Of course ile ni ya Mama Samia, of course.
Sema nikizungumzia ile issue ya album kwamba ile album ya Harmonize ameingia hasara, niko sawa au nazingua?
Mama Teacher, yeah.
Ile ni kama hasara kwa mwaka huu kwake.
No, lakini mimi nadhani nitakuja ku pay back kwa sababu time ndo zenyewe hizi, unajua bado miezi kadhaa.
Si ndio?
Yeah, time ndo hii.
Kwa hiyo umesema Harmonize tunampa msanii bora wa kiume kwa wewe.
Yeah, mimi nitamweka kama msanii bora ambaye ametisha kwa mwaka huu kwa sababu ya yeah.
Tusiangalie BASATA sasa. Tusiangalie Tanzania Music Awards.
Yes, sio kwa Tanzania Music Awards.
Tusimame sisi kama infotainment tunawahukumu sisi.
Kama infotainment, yeah, mimi kama mimi binafsi, kwa mawazo yangu na maoni yangu, mimi nadhani kwa akili zangu timamu bila kushurutishwa na mtu.
Kwa akili zako timamu. Yeah, for sure.
Mimi nampa Harmonize Konde Boy kwa sababu ya kile ambacho amekifanya kwenye game, kwa sababu huu mwaka ameutumia kumuinua yule Ibra ambaye tulikuwa tunamuhisi amepotea. Kwa maana yake ameonyesha nguvu yake kwenye managerial factors, maana yake usimamizi na uongozi yuko nao au vipi?
Yeah.
Kolabo za kimataifa tumeona huu mwaka amepiga kolabo na Libianca kwenye ile ngoma ya Side waliorudia mara ya pili, lakini pia ameshirikishwa na Mwamba KJ Spio kwenye track hii ya juzi hapa.
Yeah, for sure. Libianca. Yeah, for sure. Yeah.
Lakini apart from that ametoa collab na Nandy huu mwaka, kafanya collab na Sarafina ambayo imetoka jana usiku, kafanya collab na Mario.
Nandy pia. Yeah. Mario. Mario pia amefanya naye ngoma. Yeah.
Kwa hiyo kuna namna fulani hivi Harmonize ameamua ku take over, yani kama industry, yani kama Tanzania hivi aliamua kuiweka hapa yani. Kwa hiyo mimi nitaenda na Harmonize kwa wasanii wa kiume.
Msanii wa kike
Lakini msanii wa kike on my side ni Zuchu always.
before hata hajatoa album ushampa tayari.
Yeah, yani kabla hata hajatoa album, Zuchu mimi namkubali the way ambavyo anafanya. Waga napataga shida sana kati ya kuchagua between Nandy na Zuchu. Lakini factor ambayo inanifanya nimweke Zuchu over Nandy ni album au vipi bana? Zuchu anaenda kufanya kitu kikubwa hapa kesho kutwa, kwa hiyo manake anafanya kabla mwaka haujaisha, lakini Nandy hana hata matarajio ya kufanya hivyo. Kwa hiyo mimi nadhani ule ukubwa ambao Zuchu anautafuta basi na sisi tumgee, kwa sababu ya album ni kitu ambacho kinamtambulisha msanii na kinaonyesha ukubwa wake. On my side ni hivyo yani.
E bana, so mbaya, so mbaya, so mbaya. Nakuwa amekili kama hivyo mtu mzima au Mikilango. Lakini pia mimi kwa upande wangu sasa, kwa upande wangu mimi bwana, msanii wa kiume kwa mwaka 2024 kiroho safi kabisa, according to the way ambavyo nimeziona kazi, according to tulivyoona msanii alivyopambana kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya poa, mimi nampa mtu mzima Toto Badi Mario.
Yeah. On your side vipi? Yeah. Yeah. Yeah.
Mario mimi nampa kabisa, yani respect sana kwa Mario.
Badi.
Wasanii wengi wamefanya vizuri, lakini according to me mimi ningemchapa Mario pale, msanii bora wa mwaka, kila kitu kinaweza kwenda sawa.
Yeah.
Lakini pia kwa msanii wa kike mimi nabaki kwa Zuchu.
Okay. Yeah.
Zuchu ni msanii ambaye out of Peace and Money album ambayo anaenda kuirelease tarehe 20 na tushaiona ile playlist yake iko vipi.
Yeah.
Ni msanii ambaye amejiamini sana kwa mwaka 2024 au vipi?
Of course, of course.
Lakini pia ukiangalia ngoma zake ambazo nyingi amezitoa, anatumia creativity kubwa, anatumia akili sana kutengeneza creativity ambazo zinakuwa tofauti. Shout out sana kwa timu nzima ambayo inamsimamia, management yake, lakini pia maproducer kina LG, watu wazima kina Zombie, lakini pia kina Troni, au sio?
Of course. Kina Troni. Yeah.
Ambao wanaweza kuhusika kumtengenezea mabiti makali na wao pia wamehusika kwenye album ya Peace and Money. Lakini kwenye Peace and Money sijamuona Zombie.
Zombie.
Zombie hayupo kule. Sasa sijajua labda amepumzika waachie vijana.
You never know kwa sababu mimi sidhani kama ameshatoa list ya producers au Ameshatoa list ya producers pia.
Ashatoa mzee wangu. Producers wako kama sita hivi ambao wameweza kuhusika kwenye albamu yake.
Okay.
Kina LG wako ndani, kina Troni na maproducer wengine wawili watatu, lakini Zombie sijaona jina lake. Labda inawezekana amewachia vijana nao wafanye kazi.
Yeah, Zombie kwa sababu unapomzungumzia Tron unazungumzia Pluto au vipi bana?
LG pia, Vijana wa Pluto.
Yeah, kwa hiyo sidhani kama mwamba ameamua akae pembeni, amekuza sasa. Yeah.
For sure, for sure.
That's it, my brother.
I believe that. Kwa hiyo kwa mshikaji wetu ambaye anacheki kupitia The Infotainment, unaweza ukatuambia na wewe kwamba A-list ya msanii wa kiume na wa kike, yani unamweka nani, alafu si tutajua tunafanya vipi, tunaiangalia vipi hiyo comment yako, na tunaweza kushare na washikaji ambao wanatucheki kupitia Big Show The Infotainment, ndio?
Yeah.
Inakuwa imekaa kizazi namna hiyo. It's like kama zile page ambazo ziko ndani ya 255, nazungumzia Tanzania kwa mama Kizimkazi, ndo kama tunaenda kuzimaliza hivi kimtindo. Kwa hiyo
Tumemalizana nazo.
Tunaenda kama break fulani hivi fupi, tukirudi tunakuja kwenye zile story ambazo ziko nje ya 255. And the MYC unaweza ukaniita Emani himself with MC 48, niko na mwanangu Omi Kilango, Tunatoboa mpaka saa 10 jioni.
Omi Kilango.
Yeah, stay here.
E bwana, mambo vipi? Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with au sio bwana, ilivyo ndio ilivyo.
Mitikasi kama hiyo, ila kwamba kikubwa.
Hey, kutana na Ali Zali kwenye Link with Show. Majanja ya kutosha na barisho lipi bro, bila filter hujafichwa made retirement ya mapro. Story news, my advice na michongo ndo ina flow. Tuna go with God, kila jema on point. Habari zaidi ya 100 na challenge hard and soft. Sem ni moja short and clear kwenye YouTube of course, double A jina la media, subscribe ufungwe dose. Jumamosi ndo siku 7 kamili net, shiriki hata usishuku, jifunze na kuconnect. Tuna link kwa mastori ya huzuni hadi vicheko, tuna link kwa mastori ya kujifunza leo kesho. Yes, join the team link with show kali la pekee, subscribe hadi channel afu tupate on air. Zuka mwingi kana sisi ujifunze usipotei, ilivyo ndo ilivyo, link with nisha declare.
Kama kawa kama dawa. Sauti ya mshua kwenye mic na link with au sio bwana, ilivyo ndio ilivyo.
We back kama kawa mchongo mzima the infotainment, na kama tulivyokusanua tuko hapa mpaka msharifani vya 10 jioni. Mshikaji wetu ambaye unatucheki, I don't know uko pande zipi, kama uko Mianzini, kama uko pande fulani hivi za Ngaramtoni, kama uko pande fulani hivi za Sakina, kama uko Sanawari, tunajua Arusha zina sehemu kibao, maeneo ya Matejo, si ndio? Unga Limited, washikaji zetu pia ambao mko pembeni ya Arusha, Moshi, Kilimanjaro, kama unatucheki kutokea Mwanza Tanzania, Dar es Salaam, bana tukuambie kwamba ndo tunaendelea kukichafua kupitia show la Kibabe, nazungumzia the infotainment. Niko na my brother Omi Kilango, na this time around hatuna tunachodaiwa zaidi ya kulipiza tu kisasi cha kuendelea kutoa burudani kupitia show kubwa la The Infotainment. Na this time tunaenda kwenye zile story ambazo ziko nje ya 255. Anaanza kutusanua Kilango nini ambacho kimeweza kuhappen leo kimataifa zaidi, wanasemaga hivyo, si ndio?
Hatuna kesi.
Internationally.
Nimesikia unasema hatuna kesi, hatuna kesi na yoyote au vipi? Design kama hatucheki na wowote, tunakaa humo humo au vipi bana?
Hatucheki na wowote.
Hiyo imenikumbusha track ya Young Killer Msodoki ambayo alimshirikisha Fid Q Farid Kubanda pamoja na mtu mzima Belle 9 au vipi bana?
For sure. Bell 9.
Kuna track yao inaitwa Hatuna Kesi.
Hatuna kesi.
Yaani hatuna kesi na yoyote. Sasa ile track ukisikiliza unauona unyamwezi kabisa wa mtu mzima Fid Q Farid Kubanda, lakini pia Young Killer Msodoki unaona namna ambavyo wanakimbiza.
Namna gani? Feed Q Fada.
Alafu chorus sasa, chorus master mwenyewe Belle 9.
Hatari sana kipindi hicho Bell 9 anasumbua sana.
Hivi mwanangu Belle 9, Belle 9 kwa sasa hivi sasa tunaweza tukamuita kama nani yani? Anaweza kaenda kama nani yani?
Bell 9. This time kwa mimi ninavyoona kwa haraka haraka, kwa mtu ambaye nimemwona ana akili sana this time kwenye chorus ni mtu mzima Jinako.
Yeah. Yeah. G wara wara.
Jiwarawara. Mimi kwa upande wangu sasa naona mchizi huwa akikalishwa kwenye zile chorus huwa anakichafua sana na huwa ana miondoko ya tofauti. Yaani Jinako ni mtu ambaye huwezi uka expect kwamba anaweza akaenda hivi, lakini anaenda alafu anatisha.
Na yeah. Na watu kibao wanakuwa wanamsifia sana Jinako. Mimi mwenyewe nikiwa miongoni, nikiulizwa chorus killer wangu watatu, lazima nitaanza na Jinako.
Yeah, for sure. Yeah. Karne ya 21, lakini pia ya miaka hii hapa.
Yeah. Yaani nitakwambia Jinako, alafu mimi nitakwambia Mr Blue Baisa.
Yeah. Mr. Blue Baisa for sure.
Alafu sasa watatu hapo ndo nitaanza kuumiza kichwa sasa kwa sababu vichwa ni vingi ambavyo vinafanya poa.
Hivi Mr. Blue ana rap lakini pia anaimba chorus.
Mr Blue ni noma. Kuna kipindi kile cha
Ni kiraka.
walikuwa wanaitwa B.O.B na Micharazo. Mr. Blue alikuwa akichapa zile chorus, acha situfanyie kwanza mambo yalivyo.
Noma.
Unajua zile unasema kabisa oya huyu mwamba ni mkali sana, lakini all in all, jamani legend kwenye game right now kwa sababu ya vitu vizuri ambavyo anavifanya.
Kuna sauti fulani anaitumia ambayo inakuwa ya tofauti kinoma noma. Anakuwa anatisha namna hiyo.
Lakini pia wasanii wote ambao nimewataja kina Belle 9 wote ni wakali.
Yeah, for sure. Yeah.
Sasa kule maandishi matatu pia kuna ma legend wa hii kazi au vipi?
Yeah, of course.
Juzi kati hapa wakubwa wa hizi kazi au vipi?
Wanasemaga wakubwa wa hizi kazi. For sure, believe that.
Juzi kati hapa Forbes walitoa listi ya marapa 50 ambao ni wakali wa muda wote, magoti au vipi bana?
Yeah, sure.
Greatest of all time. Huyu mwamba pia Jay-Z alikuwepo humu ndani.
Jay-Z.
Sasa design kama Jay-Z ame step in kwenye pages za Infotainment Today, na mchongo ambao umemsogeza mwamba ni issue yake ya kesi ya ubakaji. Kama unakumbuka recently habari zilizagaa au vipi bana?
Kwamba mchizi amehusika kwenye namna moja na kwenye moja na mbili.
Mshikaji alihusika kwenye mambo fulani vya ubakaji, kesi ambazo zilikuwa zinamkabili mwanetu Diddy.
Ila kwa wasanii wa Marekani unajua vitu kama hivi huwa vina happen sana.
Yeah.
Yaani hata kama hichi kilichotokea kwa Jay-Z ambacho kilitokea kipindi cha nyuma ni vitu ambavyo tunaviona vina happen sana kwa wasanii wa Marekani, tofauti na Tanzania.
Of course. Hivi ni lazima, kwa sababu jana tumezungumzia issue ya Vanessa Mdee kuhusiana na masuala ya ushetani.
Yeah. Yeah.
Hivi kweli ni lazima kuhusisha ushetani ndo uwe noma, uwe famous au uzidi kukinukisha zaidi?
Hapana, sio kweli. Ni noma, hiyo ni mbaya.
Kwa sababu yeah.
Mambo ya ushetani kwenye sanaa. Of course kuna watu inawezekana wanatumia, lakini sasa Vanessa amezungumza public, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa kwenye tasnia.
Yeah.
Maana yake inawezekana kuna harakati ambazo alikutana nazo.
Yes. Speaking from experience.
Yeah, of course ni vitu ambavyo alikutana navyo, lakini mimi naona kutumia vitu kama hivyo kwenye sanaa ni mieyusho.
Yeah. Inakuwa I make sense au vipi?
It makes sense for sure, it makes sense. Yaani ni kitu fulani ambacho afu vilikuwa vitu vya loko kipindi hicho cha nyuma, lakini kama mpaka leo bado kuna wasanii wanatumia mambo fulani hayo ya vibuyu vibuyu.
Lakini sema najuaga kuna zile za kuzima mvua nini?
Zile zipo mzee wangu zile. Mimi mwenyewe nishawahi kushuhudia kuna tukio linatakiwa lifanyike, alafu wauni wanaona kama mbona kama mvua itazingua hivi.
Yeah. Mvua ya kutosha. Yeah.
Wanaenda tu kwa mtaalamu anamwambia bana, hebu kuanzia saa 11 hivi jioni mpaka kwenye saa 6 usiku fanya namna, eh?
Fanya namna mambo yawe fresh, alafu unashangaa kweli vitu vinaona kabisa kama wingu linatanda, alafu baadaye inakuwa kama inakuja kama inakata.
Bana mwana.
Lakini mimi siamini hivyo vitu mzee wangu.
Of course.
Yaani hata ukienda wewe kuzungumza na mtaalamu, mimi nakwambia siwezi nikaamini kitu kama hicho. Yaani naona kama ni uongo. Ni vitu ambavyo vina happen tu vilikuwa vimepangwa ku happen.
Sema kwenye music pia watu waga wanajikataa sana, lakini Dulla Makabila ni moja kati ya watu ambao wanakubali kutumia mambo ya ndumba kwenye kazi zao. Au vipi bana?
Si ulimuona kwenye tuzo za TMA mzee wangu?
Yes, hata kwenye tuzo za TMA alivuta waya kwanza kwa mtaalamu, bana vipi tulikubaliana mbili, mbona moja?
Mbona nimechukua moja?
Mtaalamu akamwambia bana ile M ya Mario ile ilinichanganya ile, mimi nikajua ni Makabila bwana.
Nikajua ni makabila.
Sasa ile tuzo ya Mario ilikuwa yako kijana wangu, unajua zile. Lakini sio kesi.
Ikaenda kama hivyo. Yeah, sure.
Of course tumezungumzia issue za uchawi na nini kwa sababu ya mambo ya ushirikina kutokana na ule ushetani ambao tunauona.
Ushirikina kwa sababu hata unajua hata ubakaji kuna wengine wanaweza akawa wanafanya kama ambavyo tumeambiwa hapo kwa Jay-Z kwamba alihusishwa.
Yeah.
Mtu mwingine anaweza akafanya kitendo kama hicho kwa ajili ya kumpa fan base, ya kuendelea kuongeza mashabiki.
Si ndio? Of course.
Lakini pia it's like kama mimi nina process labda Harmonize ameachia album kama mbili this year, mimi nina mpango wa kuachia album zangu, nataka zikafunike mtaani.
Nataka nikamzime.
Washikaji wote ambao watatoa album wewe chini yangu, anaambiwa fanya 1 2 3, anafanya tukio kama hilo alafu yeah, for sure.
Naye anafanya kikubwa mkwanja, au sio? Yes, sasa mchongo ambao of course mimi na mwanangu Wiz MC tulikuwa tunauzungumzia hapa ni issue ya ushetani ambao upo kwenye industry ya muziki, au vipi bana?
Yeah.
Tumeona namna ambavyo Diddy mambo ambayo ameyafanya, kesi ambazo zimekuwa zikiongezeka day to day.
Yeah, for sure.
Mwanetu R. Kelly ambaye sasa hivi yuko nyuma ya nondo kiroho safi kabisa, anatumikia nyondo zake.
Yeah.
Ikaja kwa Jay-Z. Sasa kwa Jay-Z bana, tuliripoti tu kimtindo, au sio? Tukasema bana mshikaji anahusishwa kwenye kesi fulani hivi za ubakaji na nini na nini, lakini sasa imekuja kugeuka mwanangu.
Za ubakaji. Yeah.
Unajua imekuwaje? Unaambiwa kesi ya Jay-Z ya ubakaji, mashahidi hawana kumbukumbu.
Kwamba waelewe kabisa.
Hawana kumbukumbu.
Yaani kumbukumbu zimepotea kabisa kwamba huyu jamaa alifanya hili tukio mbona kama hatuelewi yani.
Si unajua unaambiwa sasa kesi inayomwandama mwana hip hop kutokea nchini Marekani, kesi ya ubakaji ambayo inamhusisha mwanetu Jay-Z ambayo ilikuwa ni ya mwaka 2000 inaweza kufutwa kabisa na Jay-Z kuondolewa kwenye kesi hiyo inayomkabili mara baada ya baba wa binti huyo ambaye mwenye umri wa miaka 13 anadaiwa kupoteza kumbukumbu na kusema hakumbuki kama binti yake alibakwa.
Baba mzazi wa binti ambaye alifanyiwa kitendo, yeye mwanangu sasa hiyo si ni blessing hiyo.
Baba mzazi hakumbuki.
Hebu kuwa Jay-Z kwa muda mchache.
Yeah. Aha.
Yaani kesi ilikuwa mahakamani bado inaendelea, alafu unaambiwa mshua wa yule binti ambaye aliambiwa kwamba alifanyiwa kile kitendo eti hakumbuki.
Hivi. Yaani wazazi ambao walikuja kufungua mashtaka hawakumbuki kama ni kweli alibakwa au hakubakwa.
Kwa hawakumbuki. Hao wamepigwa juju.
Itakuwa kuna mkono bwana. Bwana kama haijakaa, ni kama haijakaa kiungwana hivi.
Yaani unasahauje from nowhere.
Unajua unasahau vipi yani hizi harakati?
Tukio kama hilo ambalo la kinyama namna hiyo.
Yeah, wakili wa Jay-Z ambaye anaitwa Alexis Spiro anasema kesi hii inahitaji kuondolewa jina la mwanetu Carter ambaye ndo Jay-Z kwa sababu hana hatia kabisa na madai hayo ni ya uongo na inasikitisha, hakuna mtu ambaye anataka mambo hayo, au vipi bana? Kwa hiyo wanatarajia jina la mwanetu Jay-Z liondolewe kwenye kesi hiyo. Na maelezo ya mshtakiwa pia ambaye anadai kubakwa haiendani na matukio, au vipi bana? Hata maelezo ambayo anayasema yaliyopelekwa kufungua kesi haiendani na muda ambao aliutaja baba yake. Kwa hiyo upande wa mshtakiwa bado wanaamini kama mahakama itafuta kesi hiyo na haki kutendeka pande zote mbili. I mean, wanaamini wenyewe bado wanaamini kwamba mahakama itatatua hiyo kesi, alafu kesi kusikilizwa kwa haki kwenye pande zote mbili, licha ya kuwa wao hawakumbuki.
Mimi natamani
Yaani tarehe ambayo binti alienda kuisema, yeye anakumbuka kama alifanyia hilo tukio, ni tofauti na tarehe ambayo mshua anaisema. Mshua hakumbuki the date, yani hakumbuki tarehe, hakumbuki kama mtoto alibakwa.
na unajua kesi za Marekani huwa zinachukua muda mrefu sana.
Yeah.
Yaani kesi inaweza ikachukua miaka 10 alafu ndio wewe unakuja kuhukumiwa. Just imagine ulifanya kosa ukiwa na miaka 35.
Si ndio hivyo? Hebu imagine kesi ya mwaka 2000.
Unashangaa una miaka 50 na unaenda kufungwa yani.
Kesi ya mwaka 2000 leo 2024 ndio inakuja kuibuka miaka 24.
Just imagine. Miaka mingapi? Miaka 24 imepita. Yule binti aliyekuwa na miaka 13 this time utakuta ana familia yake, ana watoto.
Yeah, amesha grow up kitambo.
Kwa hiyo it's like na yeye ashapiga chini, ashaona mbona kama mambo hayaeleweki, umeona? Kwa hiyo inakuwa imekaa kama hivyo.
I say that's it mwanangu.
Lakini najaribu kubeba mikoba ya Jay-Z, Jay-Z mtu mzima, ni ushindi of course.
Yeah. Ushindi.
Unaambiwa eti baba wa mtoto hakumbuki.
Ushindi tena.
Kama hii harakati ilitokea kipindi cha nyuma. Kwa hiyo it's like unaweza pia ukaenda hata church ukatoa shukrani nini na nini, kwa sababu labda inawezekana kweli ya kufanya, lakini pia ukishasingiziwa mzee wangu na issue kama mtoto mdogo kama wewe, unajua sheria inamlinda sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo it's like inaweza ikawa kipengele kwako kuchomoka na kuendelea kufanya na harakati nyingine, si ndio?
Of course.
Inakuwa imekaa hivyo kizazi, lakini pia tuko na page namba 4 ambayo inatokea nje ya 255 na bado tuko maandishi matatu, naizungumzia USA Marekani. Na siku ya jana pia tulizungumzia issue ya mtu mzima Lil Wayne kusema kwamba wako fresh kabisa na mtu mzima K Dot, tunamfahamu kama Kendrick Lamar. Sasa leo Kendrick Lamar ametusogelea tena kwenye page namba 4 kupitia The Infotainment, na hii ni kuhusiana na albamu yake ya GNX ambayo ameweza kuiachia mwaka 2024, si ndio? Kama miezi kadhaa iliyopita hapa nyuma, tumeweza kuiona albamu ya mtu mzima Kendrick Lamar inafahamika kama GNX, lakini kitu ambacho kimetufanya tukaisogeza hii albamu yake, lakini pia kumzungumzia kwenye page namba 4 ni baada ya albamu yake ya GNX kuingia kwenye zile top top list ya ngoma ambazo zilikuwepo kwenye ukurasa mkubwa sana ambao huwa unahifadhi ngoma za wasanii.
Yeah.
Hapa naizungumzia chart ya Billboard Hot 100. Umeambiwa albamu ya mtu mzima Kendrick Lamar inaendelea kufanya poa sana na kuwavuruga rappers wenzake wa Marekani. Tunaambiwa albamu hiyo mpya ya GNX imekuwa albamu ya kwanza ya rap kuingiza nyimbo zote kwenye charts ya Billboard Hot 100 na kubaki kwa wiki 3 mfululizo. Lakini tunaambiwa hii albamu mchizi aliachia ikiwa na ngoma kama 12 na tarehe 22 mwezi Novemba 2024 ndio siku ambayo mchizi aliweza kuiachia album, mpita kama mwezi mmoja hivi. Lakini pia tunaambiwa kikubwa ambacho kimetokea ni haya mafanikio makubwa ambayo ameyapata mchizi Kendrick Lamar. Hivi tukimzungumzia Lamar tukasema kwamba kati ya wasanii ambao pia wamepata mafanikio sana 2024 kutokana na zile harakati walizokuwa wanazifanya na ngoma alizozitoa, tunamweka kwenye wale wasanii watatu pale Marekani.
Yeah.
Tuko sawa?
Of course. Yeah, kwa sababu Kendrick na ni moja kati ya watu ambao wanaihesabu 2024 kama mwaka wao wa blessing sana, mwaka wa baraka mengi, kwa sababu the way ambavyo harakati zinaenda, kwa sababu mambo yanamnyokea mshikaji.
Yeah, for sure. For sure.
Ametoa album bila promo, lakini album imeenda imeingiza matrack kwenye Billboard.
Kwa hiyo Rayvanny anatembea humo eh?
Rayvanny anapita humo.
Chui anatembea kwa Kendrick Lamar.
Sema Chui, unajua tofauti sasa ya Chui na huyu mwamba. Chui yeye ali intro bwana, kuna album itakuja.
Itakuja.
Yes, lakini Kendrick Lamar usiku tu unashangaa unaingia zako kwenye digital platform ya kusikilizia muziki, unashangaa new albums Kendrick Lamar GNX.
Yeye haintro chochote. GNX album. Haja promote, hajasema nitatoa tarehe ngapi.
Vipi? Hajasema nitatoa, unajua zile. Yes, kwa hiyo hivyo yani is like a surprise, alafu imeenda kufanya maunyama, yani imetisha kinoma noma. Kwa hiyo ni hivyo, 2024 ni mwaka wa blessing sana kwa mwanetu K Dot.
Jamani, tuzungumze, tumwambie tu Kendrick Lamar kwamba inatosha. Kwa mwaka 2024 mtu mzima K-Dot inatosha bwana.
Yeah. Izani kama upepo ukiwa upande wako mwanangu, lakini lazima uhaso, unajua.
Lazima upambane kuhakikisha kwamba unafanya vizuri.
Lazima upambanie kwa sababu ukija kupotea upepo mwanangu ndo hivyo tena. Kwa hiyo mimi nadhani anafanya kila kitu ambacho kinatakiwa kifanyike. Chance ipo kwake, jamii inamtazama, kwa hiyo lazima aendelee kumwaga mawe yani.
Na kama kwenye kupitia infotainment, kama tunatoa tuzo ya wasanii ambao wametembea sana kwenye peji zetu za infotainment, kutokea maandishi matatu, lazima aingie mtu mzima Kendrick Lamar, lakini pia mtu mzima kaka yako
Kendrick. Ni Kendrick. Lakini pia Oi, Sean Love. Anajiita Love aka P Diddy.
P Diddy naye alidondoka sana kwenye peji zetu.
Au vipi? P Diddy tumemsema sana.
Kwa hiyo ni wasanii ambao tumewazungumza sana mpaka tunaenda kumaliza mwaka 2024. Lakini sio mbaya, ni kutokana na zile harakati ambazo wanazifanya, kwa sababu uweze ukaingia kwenye peji zetu kishamba au sio, au kirahisi, kwa sababu tunaangalia ni kitu gani ambacho umekifanya na kina impact gani kwa wale watu ambao wanakufuatilia kupitia game ya sanaa, si ndio?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo shout out sana kwa mtu mzima Kendrick Lamar.
Yeah.
GNX inaendelea kuchafua kinoma, takriban ngoma 12 zote za album zimeweza kuingia kwenye chart ya Billboard Hot 100. Just imagine, na imekaa ndani ya wiki 3, na ni kitu ambacho hakijawahi kuweza kuhappen, au sio? Kwa hiyo inakuwa imekaa kama hivyo. Me I'm sure that it's like kama tumezimaliza page kimtindo.
Pages zimekata.
Bana somba, tunaenda break, tukirudi tunakwambia tunaifunga vipi the infotainment kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda sawa. Yes.
Bado kwanza unatucheki this time around mchongo mzima the infotainment, lakini pia nikupe pole sana kwa sababu it's like kama we done, si ndio?
Yeah, we are done now.
Kama tushamaliza hivi kwa sababu time yenyewe haituruhusu kuendelea kuwa hapa. Mambo ni mengi, muda ni mchache. Shout out sana kwa washikaji zetu wote ambao wameweza kucheck kupitia the infotainment, lakini pia shout out kwa wewe ambaye umekuwa familia ya infotainment na IATV, iaamediatz kwa mwaka 2024. Tunaendelea kumaliza zile siku ambazo tunafunga mwaka 2024. Mimi nikusanue tu kwamba tutaendelea kukuburudisha, kukuhabarisha, lakini pia kuhakikisha kwamba unaendelea kuenjoy vile vitu ambavyo huwa tunavifanya, si ndio? Kama umekuja this time umechelewa, lakini pia nikukumbushe kwanza kwenye page za Bongo, page za ndani ya 255 tulikuwa na page ya moto kabisa, tulikuwa tunazungumzia the way ambavyo wasanii wa Bongo Flava wamekichafua kuelekea mwisho wa mwaka 2024.
Yeah.
Tumeweza kuonyesha album za kutosha ambazo zimeweza kufanyika, lakini pia tumeweza kumzungumzia msanii mmoja mmoja ambaye alitoa zile single track na watu wakaendelea kuenjoy na kila kitu kikaweza kwenda sawa kabisa. Lakini pia nje ya 255 tulikuwa tunazungumzia issue ya mtu mzima Jay-Z kuweza kunasuka kwenye kosa au kwenye kesi ya ubakaji, na kutokana na wazazi wa binti ambaye alifanyiwa hicho kitendo kusema kwamba hakumbuki chochote ambacho kili happen kipindi cha miaka ya 2000 au vipi. Lakini pia kwenye page namba 3 ameweza kusimama mtu mzima Kendrick Lamar au vipi kuhusiana na album yake ya GNX kuweza kuingia kwenye top, tunasema ni platform fulani ambayo huwa inasogeza zile kazi za wasanii.
Yeah. Yeah.
Ukizungumzia Billboard Hot 100 kwa kule USA Marekani ni platform ambayo wasanii wengi wakiingia kule manake ndio wamekichafua kinoma noma na kila kitu kimeweza kwenda sawa. Shout out pia kwa washikaji zetu ambao wamehakikisha kwamba tunaendelea kuvimba kupitia the infotainment. Shout out kwa Anna Shayo, shout out kwa Obio, ma producers, lakini pia technical director ambao wamehakikisha kwamba tunang'aa, tunapendeza, unatuona kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa.
Yeah.
Ommy Kilango, ndugu yangu wa damu kabisa, nilikuwa naye hapa.
Yes.
I don't know kama una chochote cha kuspeak before hatujasepa.
Yeah, bana, vya kuspeak vipo vingi au vipi bana?
Havijawahi kuisha.
Lakini kikubwa ni kuwashukuru wanetu ambao wamekuwa na sisi since day one, lakini pia wale ambao wanaifuatilia show ya Kijanja, The Infotainment, kuambia tu kwamba sisi tunahakikisha tuna deal na wao kuhakikisha kwamba furaha zinawafikia, lakini pia habari za kiburudani ndio vitu ambavyo tunawasogezea.
Yeah, for sure. For sure.
Shoutouts kwa wanangu wa BIRM au vipi bana, class ya 2024, lakini pia shoutouts kwa mimi mwenyewe Ommy Kilango.
Ommy Kilango, Big Daddy.
Shoutouts kwa maujuzi yangu, shoutouts kwa Obio the producer kama ambavyo ulisema, lakini pia shoutouts kwa Anna Shayo na wanetu wote ambao wanakinikisha behind the camera, lakini pia mwanetu Alice Ali amehusika pia kwenye maandalizi fulani fulani hivi kuhakikisha kwamba kuna story fulani fulani zinasikika kiroho safi, au sio?
For sure. Yeah.
Mimi nadhani kama baada ya hapo sasa sina la kusema.
Umemaliza? Sijasikia shout out kwa shemeji.
Shoutouts kwa shemeji, yani maana yake kwa baby mama.
Yeah, of course.
Shoutouts kwa my wife au vipi bana? Yeah, haya mambo ya kusema baby zeni kama nishayavuka kwa sababu I know, nimempigia kabla sijaanza kipindi, lakini pia baada ya kumaliza kipindi lazima nimcheki mama, vipi show ilikuwaje?
Wewe unamweka nyuma mzee wangu. Hiyo ni mbaya hiyo. Hiyo. Au sio?
Unajua zile. Kwa hiyo ni vitu fulani hivi.
Bana, sio mbaya sana. Ilikuwa fresh sana the infotainment ya tarehe 18 mwezi Disemba 2024.
Classic, yeah.
Shout out kwa washikaji zetu wote ambao wamehakikisha kwamba show imeenda fresh. Wiz MC48, unaweza ukaniita Emani himself. Until next time, thank you.
Yeah.